Karibu United Insider, subscribe, like, share na comment. United ni kama imeanza kutisha upya hivi. Premier League imeanza kuhisi hivyo, Ulaya imeanza kuona pia, lakini dunia nzima inatambua kwamba kuna jambo kubwa zaidi linapikwa pale Carrington. Chini ya Ruben Amorim wameanza kupata kile kitu ambacho kilionekana kimekosekana kwa miaka mingi, identity kwa maana ya utambulisho na timu kushinda huku wakiwa comfortable kabisa. Kwa mara ya kwanza tangu mwezi Februari 2024, Manchester wameshinda mechi tatu mfululizo za ligi katika msimu mmoja, jambo ambalo limeweka rekodi hata kwa Amorim ambaye alikuwa hawezi kushinda michezo miwili mfululizo. Manchester walianza kwa kuvunja mfupa mgumu dhidi ya Chelsea. Hakuna mtu aliyeamini kama United angepata matokeo mbele ya klabu ya soka ya Chelsea. Walipotembelea uwanja mgumu zaidi wa Anfield, Manchester pia wakapata matokeo na Amorim akatengeneza rekodi. Tangu miaka 10 iliyopita Manchester walishindwa kushinda kwenye uwanja wa Anfield, lakini amepata matokeo mbele ya makocha wengine magwiji kama Arteta pamoja na Pep Guardiola ambao wameshindwa kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Anfield. United chini ya Amorim imeanza kuonyesha mpangilio wenye shinikizo na kujiamini, na wanaweza kumfunga yeyote kama Amorim alivyosema, wanaweza kupambana. Kwenye goli la Manchester kumekuwa na mabadiliko makubwa. Kijana wa Kibelgiji Senne Lammens ameleta utulivu na ujasiri. Kila mechi ambayo ameanza mpaka sasa klabu imefanikiwa kushinda. Makosa dhidi ya Brighton yalikuwa ni ya kawaida kwa goalkeeper mchanga, lakini huyu ni goalkeeper wa daraja la juu ambaye amebadilisha Manchester katika michezo yote mitatu aliyoanza. Mbele yake yuko Mholanzi Matthijs de Ligt ambaye kihalisia amekuwa kiongozi, anapanga timu, anabashiri kinachotokea na tunaweza kusema ni kiongozi kwenye safu ya ulinzi. Bruno Fernandes amerejea katika ubora wake na pasi zake zimekuwa na maamuzi mazuri zaidi. Casemiro ni kama amefufuka upya kama yule aliyekuwa Real Madrid, akitulia, akitawala dimba na kuhakikisha kwenye dimba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini siri ya mafanikio haya iko kwenye wachezaji wapya pia. Brazil Matheus Cunha ana kariba ya King Cantona alivyokuwa kwenye miaka ile, na anaipa timu nafasi nzuri, pressing ya kutosha, anapiga tackling na tayari amekwisha kuanza kufunga, na inaashiria kwamba atafunga magoli mengi zaidi kwenye klabu ya Manchester United. Yuko Bryan Mbeumo, labda tunaweza tukasema huu ndio usajili bora zaidi mpaka sasa ndani ya Manchester. Amekuwa akitoa assist muhimu na pia amefunga magoli ya ushindi, na ndio kwanza kazi imeanza. Inaonekana Bryan Mbeumo ni kama kipenzi kipya cha mashabiki wa Manchester United, haswa pale ambapo amekuwa akiubadili mchezo. Wawili hawa Cunha na Bryan Mbeumo wameleta kitu ambacho Amorim alikuwa anakihitaji: njaa, kasi na akili kubwa kwenye soka. Lakini huwezi kumwacha Benjamin Sesko, ingizo jipya ambalo linaongeza ubora wa kikosi cha Manchester. Ukiangalia link up zake kwenye mechi dhidi ya Brighton, yeye na Mbeumo na Cunha, mambo yalikuwa bora. Tactical, Amorim ameendelea kufanikiwa sasa. Wale ambao walikuwa wanasema mfumo wa 3-4-3 ni kama wameanza kunyamazishwa na matokeo ya Ruben Amorim. Walinzi watatu wameendelea kuwa pamoja kama mashine, huku viungo wakicheza kwenye mzunguko mzuri, washambuliaji wanapresi kwa hali ya juu na mambo yanaonekana yanaanza kutulia. Kwa sasa United ni kama timu mpya ambayo inajengwa upya, bado haijafika kwenye kilele chake, lakini Amorim anaanza kuonyesha timu inatengenezwa na inaweza ikawasababisha hofu wapinzani. Hapa ndipo ambapo Amorim anaonekana kuwa mchawi. Badala ya kupoteza mpira, timu imekuwa ikirudi kukaba kwa kasi na kupiga pasi nyingi ambazo kwa sasa zina faida. Na nikukumbushe tu, Manchester imekuwa ikipiga long balls nyingi. Katika mchezo dhidi ya Liverpool, Senne Lammens alipiga long ball au pasi ndefu 45, na si kwa bahati mbaya, bali ni mpango mkakati wa maandalizi ya kushambulia pamoja. Timu inapotoka nyuma wanatoka haraka, wanajaribu kushindana kutafuta mipira na wanashambulia kwa kasi, na hata wakipoteza wanarejea nyuma. Mambo yanavyokwenda. Angalia goli la Bryan Mbeumo dhidi ya Liverpool, lilichukua sekunde 6 tu, ilikuwa ni pressing yenye calculation nyingi zaidi kuweza kupata goli lile. Lakini hata dhidi ya Brighton, press ya juu iliwapa nafasi Manchester kupata goli. Mpangilio ambao Amorim anaitengeneza Manchester kwa sasa huenda ikaendelea kutisha zaidi kwenye sehemu ya ushambuliaji. Ulinzi umebadilika zaidi. De Ligt, Maguire, Luke Shaw, Leny Yoro wameunda ukuta wa chuma. Hapo bado The Butcher hajarejea, wote wana press pamoja na kufanya kazi kama familia. Harry Maguire wa zamani si wa sasa, amefuta makosa na alikuwa mkombozi dhidi ya Liverpool. Luke Shaw pamoja na siku kumtupa mkono, lakini amekuwa akifanya vizuri kwenye upande wa kushoto. Kijana wa miaka 19 Leny Yoro anaonekana kama mtu mzoefu zaidi kwenye Premier League, lakini Yoro bado hajaizoea ligi sana hivyo. Safu ya ushambuliaji imerejesha ubora na tunaweza kusema kama vile safu imeboreshwa zaidi na kitu cha thamani zaidi kimeanza kuonekana. Cunha, Mbeumo pamoja na Sesko ni tofauti na ile ya Rasmus, Garnacho pamoja na Antony au alipokuwa Rashford. Hii ni timu ambayo ina vijana wengi wenye uzoefu ambao wana njaa ya kutafuta kitu, wana press kwa akili, wanashambulia kwa kasi na wote wanajilinda kwa nidhamu. Tunaweza kusema zile zama za Manchester kuanza kurejea na kufanya vizuri basi huenda zimekaribia, na hii ndio timu ambayo inaonekana iko serious tofauti na miaka kadhaa iliyopita.